Eneo ninaloliwakilisha mimi Lamu Mashariki lina upande mwingi wa kwa manufaa. Kuna upande wa kuseme samaki, pia sisi ni wakulima wa simsim, ni wakulima wa watermelon. Kuna mfadhili mmoja alisaidia tu hivi karibuni akapeana 500,000 kwa kikundi cha youth. 500,000 hiyo ilitoa ma watermelon mpaka tukashindwa kuuza. Ma watermelon nyingi sana. So kunao haja ya waziri kuingia pia kule kuangalia area zile gani zitatoa mazao gani tuweze kusaidia watu wetu, na pia itakuwa ni kuinua uchumi wa Kenya. Pia upande huo huo kuna ukulima mfano kama wa ndimu, ukulima wa mhogo, lakini bado ni ile ile ya zamani, hawatusaidii. Ukulima wa simsim, mimi namuomba waziri mwanzo huu ukulima wa simsim, si ndio tunatoa simsim mzuri, ajue akiingia kuna kazi inamngojea pale mezani, ajue kule Lamu Mashariki simsim ziko nyingi haziuziki kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Wao walitumia ile dawa inaita kausha, wakausha mimea. Sasa ile simsim yetu haiwezi kuuzika kule uzunguni, haiwezi kwenda. Kwa hivyo aje atofautishe, wale wanatumia madawa wasipeleke hizo bidhaa zao, lakini wale ambao hawatumii madawa zile bidhaa zao ziweze kupelekwa, na asiseme, sintarajia aseme kwamba ati zungumza na kaunti.